Yaani kabisa kuna mwanaume kalamba lips baada ya kuona mimi kibinua. Habari za jioni mabibi na mabwana. Cha kwanza tujivunie kuwa wabongo. Tujipigie makofi kwa kuwa wabongo. Yeah. And this is Bongo. Bongo nyoso. Unajua Bongo ukifubaa tunaanza kukutana na watu wanaokujua. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya Bongo na Ulaya. Unajua hata inapokuja kutokea ajali Ulaya, ukimfuata mtu imetokea ajali unamuuliza, "Hey, what happened here?" Anakujibu vizuri tu. Ah, someone's come over there when he wants to overtake, the accident happened. Oh my God. God damn it. Rest in peace. Safi kabisa. Bongo ni shida. Bongo ikitokea ajali umemfuata mtu unamuuliza, unaweza ukajuta. Kwanza mtu anayekusimulia ana vibe mpaka anajiuliza hapa kuna ajali au ni kipaimara? Oya, vipi hapa kimetokea nini? Oya. Huyu mwenye nosa huku. Mwenye service huku. Mbona kuna mtu aliyechangaa? Sasa omba Mungu ukutane na huyo anayesimulia akiwa anaongea. Kuna wale wengine wanasimulia waongei. Oya, vipi hapa kuna nini? Oh. Si ndio? Yaani na kwenye uhalisia wa maisha hakuna kitu kinatutesa wabongo kama Kiingereza. Kizungu kinatutesa sana wabongo. Tujipongeze kwa hilo, kwa kuteswa na kizungu. Tujipigie makofi, tunateswa ni kweli. Juzi nipo zangu maeneo ya kula bata. Mziki unapigwa pale, tunaruka tunaruka tunaruka. Kama Mungu vile ananiambia angalia kulia. Tupa jicho hivi mzungu anayaruka. Nikasema wewe mzungu nikikuacha uchawi upo. Mimi huyu hapa niko naye. Imeenda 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 imeenda. Mzungu akashtuka kwamba nyuma kuna mtu. Ndio kuniangalia, hey, what's matter? Kwa kuwa nikalili toka shule. Nikajimwaga pale, oh, mate is that is space. Na tushukuru Mungu. Mungu alipiga mahesabu yake ambayo akasema nina haja ya kuelewa lugha zote. Maana hebu vuta picha, Mungu angekuwa elewi Kiswahili. Ili uweze kumwomba Mungu lazima uwe unamwomba kwa Kiingereza. Hawa Bongo tueleze. Today, God, you and you. I say this last. Daddy, look at me. Yani mwaka huu kuisha kazi. Na hakuna kitu wabongo tunafeli kama kwenye kuchagua marafiki. Tunafeli sana. Ukijiona wewe ni muuni, nikushauri kuchagua rafiki awe church boy. Atakusaidia kwenye mambo mbalimbali. Sasa this is true story. Mimi nilikuwa ni mtu wa tutumie lugha fulani hivi, mtu wa mihadarati. Sasa kwenye kuchagua rafiki nikadondokea naye ni mtumiaji na yeye. Aisee aliyeni save kila siku ananiumiza. Siku moja nimekula vitu vyangu nimeenda mpaka geto. Nikafika geto nikavua nguo zote. Nikasogea kwenye kioo. Kwa akili ya kitu cha kichwani nilijiona nimevaa suti. Nikatoka moja kwa moja kwa mzee. Nikafika kwa mzee naye ametoka kula kitu chake. Nikamwambia mwanangu, hebu tulia. Hivi ukiangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, hii suti imenikaa au vipi? Au unasemaje? Mwamba kuchelewesha. Hakuanzia juu kama nilivyomuelekeza, yeye Chini. Akaniangalia kutoka chini, akapanda akapanda, akafika katika pose. Akaniambia, mwanangu wewe, hii suti imekukaa sana. Sema nini? Umekosea sehemu moja. Tai imefungia chini sana. Na tumpongeze Mwenyezi Mungu, ana maajabu yake. Mungu ana maajabu yake. Mwenyezi Mungu alikaa chini akapiga hesabu akasema, hapa kuna vitu lazima niviumbe kwa ajili ya binadamu, kuna vitu niviumbe kwa ajili ya wanyama, na kuna vitu niviumbe kwa ajili ya viumbe hai wengine. Ndio maana hata ukija kuongelea swala la kutongozana ni swala la binadamu, sio la watu wengine. Lakini wewe hebu ona picha, Mungu angejichanganya tu mimea yenyewe ingekuwa inatongozana, ingekuwaje? Mbuyu unamtongoza mchicha, unaambia tulia, nikubalie sponsor. Mchicha unaangalia mbuyu, ujana wako ulienda nani usione na mie. Na makuaji wasije kosekana. Mpapai ndio kuaji sasa. Unamfuata unamwambia, ah, wewe mchicha mkubalie mbuyu bwana. Huyo kabla hajawahi alikuwa kama wewe. Thanks ladies and